Tunaanza na taarifa ya kutamausha kwani watu 15 wamepoteza maisha kwenye ajali za barabarani katika muda wa siku 5 zilizopita. Tukio la hivi punde ni kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Nakuru ambapo watu 7 wamefariki kwenye ajali iliyohusisha matatu na lori la kubeba mahindi. Na kama anavyotueleza Kadzo Gunga, ajali hii imezidi kuwatia wasiwasi wadau katika sekta ya usafiri, haswa wakati huu ambapo msimu wa sikukuu unakaribia.
Visa vya Wakenya kupoteza maisha yao katika ajali za barabarani hususan msimu huu wa Krismasi vimeanza kukithiri. Ajali ya hivi punde imesababisha vifo vya watu 7 katika ajali iliyotokea kwenye barabara ya Eldoret kuelekea Nakuru. Hii baada ya matatu kugongana ana kwa ana na lori la mahindi. Walioshuhudia wanasema kuwa dereva wa lori hilo alikuwa akijaribu kupita gari lingine kwa kasi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya watu wengine 5 kufariki na wengine 12 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa katika eneo la Kapiti. Ajali iliyohusisha matatu iliyokuwa ikielekea Mombasa kutoka Siaya. Na siku mbili zilizopita watu wengine 3 walifariki baada ya bodaboda waliokuwa wakisafiria kugongana na lori. Katika muda wa siku 3 zilizopita, idadi ya waliopoteza maisha yao imefikia 15 na ndio sasa msimu wa Krismasi unabisha hodi. Kulingana na halmashauri ya NTSA, takribani watu 3,000 hupoteza maisha yao katika ajali za barabarani kila mwaka. Mwaka huu 2626 wamepoteza maisha yao kufikia mwezi Oktoba. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.